Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia ukosefu wa vibanda vya kusubiria mabasi ya abiria maarufu kama daladala, jambo linalosababisha kero kubwa hususan wakati huu ambapo mvua nyingi zinanyesha. Wakizungumza na Kurasa leo katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, wakazi hao wamesema halmashauri za jiji zimekuwa hazijali tatizo hilo, ijapokuwa viongozi mbalimbali wamekuwa wakiliona.
Halmashauri za miji zifanye kila jitihada kujenga vituo kama hivi vya kusubiria abiria ili kuepusha matatizo ambayo yanaweza yanawakuta abiria wengi.
Hii ni barabara kubwa, magari ni mengi, ajali zinasababishwa na vituo kama hivi. Sababu mtu anaona jua ni kali, bora avuke ng'ambo akasimame sehemu nyingine. Sasa anapovuka pale pale anakutana na ajali, kwa sababu saa nyingine sensi yake ya kichwa inakuwa inawaza vitu vingi. Kwa hiyo hafikirii kuangalia magari, anafikiria kuvuka akatulie kwa kimvuli.
Ya, wanateseka sana. By the time wanasubiri mabasi, mvua inawanyeshea, unakuta hawana sehemu za kuegama, unakuta ya wanateseka.
Tuendelee na Kurasa. Msichana aliyeongoza katika matokeo ya kidato cha sita nchini Tanzania, Faith Asenga, ameiomba serikali kuongeza jitihada za kuboresha maabara za shule ikiwemo vifaa ili kuongeza idadi ya wanafunzi wa kike wanaosoma masomo ya sayansi. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kushiriki yeye na wazazi wake katika kipindi cha Breakfast Show cha East Africa Radio, Faith amesema changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni upungufu wa vifaa vya kufundishia katika shule nyingi hapa nchini Tanzania.
Siri ya mafanikio yangu mostly ilikuwa ni Mungu. Mungu amenisaidia sana, kusali sana amesaidia, na bidii katika masomo pamoja na kushirikiana na wenzangu. Changamoto inabidi shule niwaboreshe walimu, walete walimu wazuri, walimu ambao wanajitolea, walimu ambao wana ushirikiano mzuri, yani baina ya walimu na wanafunzi, na pia wanafunzi pia inabidi wajitume na wenyewe. Shule ziboreshwe, waweke kama ni labs ziwe nzuri, zina vifaa vya kutosha. All that itasaidia sana sayansi iweze kuwa bora zaidi hapa nchini.
Kusema ukweli, kushika nafasi ya kwanza hilo halikuwa tarajio letu, na ndio maana tunasema kwamba haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu ambayo alipenda kuyaonyesha kwenye familia yetu.
Tatizo kubwa la Faith akianguka kimasomo anasikitika mpaka anahitaji counseling. Yeye anataka siku zote afaulu, ndio shida yake kubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Mheshimiwa Abbas Mtemvu leo amekabidhi madawati 500 yenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa shule za msingi za manispaa ya Temeke. Katika zoezi hilo, Mheshimiwa Mtemvu amemkabidhi afisa elimu wa manispaa hiyo madawati 500 yatakayogawiwa kwa shule 10, huku kila shule ikipata madawati yapatayo 50.
Sisi wabunge huwa tuna serikali inatupa pesa kwa ajili ya mifuko yetu ya jimbo. Sasa safari hii tulitenga milioni 50 kwa ajili ya shughuli ya madawati. Sasa kazi ya madawati imeshafanyika, nimeambiwa imefanyika, na ndio haya yako hapa na mengine yako chumbani huko na mengine hayajafika. Kwa hiyo nimeona tuje sasa tuyagawe.
Nao wanafunzi hao wamemshukuru kwa msaada huo na kueleza kuwa madawati hayo yatapunguza kero ambayo ilikuwa ikiwakabili ya wanafunzi watano kukaa katika dawati moja.
Najisikia vizuri kwa kupewa msaada huu kwa sababu unaweza kutuwezesha kuandika vizuri na kukaa bila wasiwasi. Na miandiko yetu wakati tunapoandika tunaandika vizuri bila wasiwasi. Madawati yanakuwa mengine wakati wa kuandika vile watu mnabanana, hamwezi kuandika vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mtu unaweza kila mtu anakaa vizuri na kuandika tunaweza kuandika vizuri.
Wengi wetu tunabana kwenye madawati, wengine anakaa chini. Kwa hiyo wanakaa chini wanaandika maandiko mbaya, wengine nguo zinachafuka. Mimi naomba wabunge wengine wamuige mbunge wetu hapa. Alifanya vyema sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi naitwa Noah Laltaika.